Ni Luteni Josephine Pauli Mwambashi kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vilivyoko Tanzania Bara, ambaye pia ndio kiongozi wa kikundi cha wakimbiza mwenge kitaifa kwa mwaka 2021. Wanawake juu oye!
Makofi kwa Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge 2021. Tumshangilie. Wakina mama vigeregere jamani. Haya.
Wakina mama oye! Wanawake mpo? Wakina baba mpo?
Miongoni mwa mambo makubwa yaliyoshuhudiwa katika mbio za Mwenge mwaka huu ni ujumuishwaji wa wanawake katika uongozi wa mbio hizo, ambapo Mei 17, 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, vikosi vilivyopo Tanzania Bara, anaingia katika historia ya wanawake walioaminiwa zaidi na kuchaguliwa kukimbiza mwenge huo wa uhuru. Kwa mwaka huu wa 2021 anaingia katika historia ya kuwa ni miongoni mwa wanawake wachache wenye bahati ya kuongoza shughuli kubwa hapa nchini. Mei 17, 2021 Luteni Josephine akiambatana na wakimbizaji wengine watano, ambapo mwanamke mwingine mmoja na wanaume wanne, amekabidhiwa mwenge huo katika mkoa wa Kusini Unguja.
Brass band, brass band, asante, tusikie kiapo. Brass band, asante. Asante brass band. Brass band, asante. Asante brass band. Haya.
Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mimi Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru wenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mimi pamoja na wenzangu tutaulinda na kuukimbiza katika mikoa yote 31,
Ni safari ya takriban siku 150 ukipita katika wilaya 150 na mikoa 31. Tazama mwanamke huyu jasiri akikabidhiwa mwenge huo wa uhuru na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah kwa niaba ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hapa akipokea na kukabidhi kwa viongozi wa mkoa na wilaya kwa umakini na kujiamini zaidi.
na kisha tutaukabidhi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu tarehe 14 Oktoba 2021 mkoani Geita. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Makofi mengi na vigelegele. Luteni Josephine Paul. Naam. Kinachoendelea ni itifaki ya makabidhiano.
Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, kabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara, umeremeta. Kimbize katika mkoa wa Kusini Unguja na kisha umkabidhi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Anakabidhiwa mkuu wa mkoa wa Kusini.
Mimi Rashid Hadid Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, nikiwa na kamati ya usalama ya mkoa, nakiri kupokea mwenge huu ikiwa unawaka, unameremeta na unang'ara, na nitaukimbiza katika mkoa wangu kwa wilaya mbili za wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati katika miradi 9 Ambayo ina thamani ya shilingi 674,932,456 na nitaukabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini tarehe 10 ukiwa katika hali ya usalama na amani.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.